When we talk about industrial training, we talk about skills development. In KITI here, our level of training is beyond the knowledge, skills, and attitude that probably other institutions could be offering. We go beyond that by ensuring that the trainees that we train are ready to work in existing industry without further training.
Kama mimi sasa hivi vile nimejifunza hapa, I can be able kutengeneza kiatu yenye unaona hapa hivi from the scratch, kutoka kwa scratch vile niwaelezea hapo mbeleni. Na sasa unaona sasa hata nikitoka nje niko na course yangu mimi mwenyewe nitaenda kujiajiri. So leather tunasemanga hapa ngozi ni mali. Yes.
Hata lashes, makeup, everything, nails, hata hizi nimefanyiwa is one of our students, nimefanyiwa hapa hivi. So yeah, hapa KITI. Like hata mi najua nikitoka hapa naenda kupata pesa mingi huko nje because nimefunzwa enough skills.
Remember, the world is changing. Everyone needs to have the sustainability skills, and in fashion, we are not excluded from that.
Hii mkate itakuwa tayari sasa kwenda process nyingine, aidha kukatwa ama ipakejiwe the way it is.
Here in the production unit, it's a line production process, just like the industry does, the EPZ does, so we normally apply it here. And the students are normally guided with the well-trained instructors.
We also train certificate in ICT. We also train CDACC courses like ICT technician level 4 and also level 5.
So the reason why wametumia hizi one gang two way intermediate na one gang two way, unaweza pata labda mtu anataka ku operate lamps in two different position, labda mahali unaingilia na mahali unatoka unataka kuwasha alafu usime. So hapo unaweza washa hizi lamps then ukuje usime ama uwashe na hiyo side nyingine.
I'm Brenda Namatsi, the HOD for Clothing and Textile here at Kenya Industrial Training Institute. In clothing and textile, we normally offer different courses, especially in diploma, craft, and in a short course in garment making. Also in the clothing and textile department, we do have the production unit where we normally attach different students from different institutes who normally come and assist us in the production units in stitching the students' uniforms and the staff uniforms. Here in the production unit, it's a line production process, just like the industry does, the EPZ does, so we normally apply it here. And the students are normally guided with the well-trained instructors so that they can make sure they deliver on what they have been instructed. Thank you.
Wanatengeneza nini na nini hapo?
Right now we have orders for dust coats, but we normally do overalls and the chef suits and the whole of food and beverage uniforms. We also do branding for the staff uniforms, and we also receive orders from outside, so that which we normally deliver on time. For us, we are using the Suki machine. It is automated, and it's industrial machine, as you can see. So it's different from the normal industrial machines because this one has the servo motor, which it is noise friendly to the environment, and the machine doesn't have the speed, so the students can be able to operate them very fast. Yeah.
Nataka pia your call to wale ambao wako huku nje hawana kazi, waje wasomee huku mambo na
For all the school leavers or those people who are in the job market but they don't have certificates, we encourage you to come and apply for these courses because we normally have well-trained instructors who are going to guide you and equip you with the knowledge and skills that you'll require to the day-to-day fashion industry. We also do offer attachment services, especially in fashion and beauty therapy. And right now we have students from Technical University of Kenya. We have others from Kirinyaga University. We have from Kisii National Polytechnic, and we also attach our own students in here.
Okay. Kwa majina najulikana kama Leonard Kamwiti. Mimi ni mwanafunzi hapa department ya leather, shule ambayo inajulikana, college inajulikana KITI, ambapo nilijoin hapa 2023 na saa hii naenda kumalizia this year July 2026. Hapa ni leather department workshop ya hapa hivi, na hapa workshop ya department ya leather tunakuanga with different units, huwa tunasoma different units related to leather work technology. Kwa sasa hii mwanafunzi ako hapa anafanya upper setting ya leather, but before tuanze hapo kwa production ya viatu, kwa hii ni production ya viatu kama kiatu ambayo mnaona hapa nimeishikilia. So tukianza hii production ya kiatu tunaanzanga from a pattern making, na pattern making hapa niko na a form ambayo inakaa iko na structure ya kiatu. So tunaanzaga kudesign viatu zetu tukitumia hii standard construction. So hii ni style gani ya kiatu? Najua sisi tuko na different styles za viatu. For example, tuko na derby shoe, na derby shoe ndio hii hapa nimeishikilia. So derby shoe ukiangalia hii standard construction, the same variation to the derby shoe. So hii ndio inatusaidia kuitoa. Then from hapo tukishatoa hii standard construction inatusaidianga juu hizi ni outlines za components. So utapata component kama hii ndio inakujanga ndio the same. So ni excellent, hii ni yani ni excellent example of that pattern. And then iko na okay.
Tuelezea tu ukienda tu, sio ukitembea, tupe hiyo process yote.
So okay.
Ni viatu, mshipi, nini, everything.
So ikitoka hapo, after tumepata hii component kama hii quarter for example, kuna tunafanya cutting. So hii itatusaidia tupate an excellent of that particle. So hii ni quarter, the same, naona tu inakaa kama this variation. After that tukitoka hapo, so tushapata hapo, tutaenda kwa zile machine. Tuko na hizi machine kama kwa mfano like this. So kwa hii machine vile imetengenezwa ni different na hii machine yenye kwa hapa na ile machine yenye kwa pale mbele. So hii yenyewe imetengenezwa kwa ajili ya kushona viatu. Kiatu inakuanga haikuangi flat, inakuanga closed. So hii ni post bend machine which is suitable for stitching ama sewing the shoe uppers. From there tukitoka hapo tukitoka hapo sasa tunaingia kwa the upper, already stitched upper. Is that already stitched? Already stitched upper ndio iko hapa hivi. This, so hii ni yenye tumeshai stitch, ushai assemble tukitumia the sewing machine already. Sasa iko hivi in the upper, bado hatujaweka sole. So from there, ili occupy this shape, ipate hii shape, tunatumianga the last. The last ni nini? Last is an exit, last ni shape ya foot vile inakaa. So hii last kulingana na venye iko na according to the imeumbwa kulingana na vile kiatu yenye unataka kupata shape ya hapa mbele. So juu tunataka kupata shape ya hapa mbele, itatoka inakaa kama inakaa hivi sasa. So hii last hii shoe hapa kuna vile tunaifanya shoe coordination. So tunaiset kwa hii last hapa juu, kisha hii last hapo. Then kuna some tools huwa tunatumia some tools like a hammer, kuna hammer, kuna lasting pliers ambayo tunatumianga to pull the shoe up to beneath the kwa hii last ili form sasa kiatu inakaa, iform kiatu inakaa hivi. At the same time hii last inakuanga hapa ndani. From there tukisha hii last hivyo, so hii last huwa inabakingi hapo like ina take like a one day ili iweze to take the exact shape. So ikitoka hapo then tunaingianga already ushapata kiatu yako, already a finished shoe. But before that kuna some of the machines zenye na explain ziko related to footwear, like kuna hii machine ambayo iko hapa hivi.
This machine, this is an AutoCAD machine that according to our new technology, unapata kwamba saa hii tunaachana na mambo na kufanya kazi na mikono. So hapa pia tunafunzwa jinsi ya kutumia these machines ambayo itakupatia an excellent patterns ambazo tunazozifanya. So tukitoka hapo pia this machine, flatbed. The flatbed, this is the flatbed machine. Tunaitumia kushona vitu kama leather goods. Leather goods ni vitu kama bags, mishipi, wallets, a sort of that things. Pia hapa tuko na another machine. This machine, we have our own uppers. Tuko na uppers zetu. So uppers imetengenezwa kupitia leather, for leather material. Ili we prepare that leather material iweze ku occupy that shape, tunafanya kitu inaitwa heat relaxation. So heat relaxation tunatumia hii heat setting machine ambayo tuna hapa zinaingia kutoka kwa hii machine, zinapelekwa na hii conveyor, zinatuletea hapa, ndio sasa inakuwa moisturized. So kuna vile imesetwa huko ndani. Then tuko na hii machine. This is a machine used for roughening machine. Iko na two different, inafanya two different things. Kuna roughening ambayo iko na a rough stone, na pia hapa iko na brush. So hii rough stone, maybe kuna place unataka like an edge treatment of a belt or maybe an edge treatment of a anything that you want to treat it in the edge treatment, unatumia hii rough stone. And then hapo kama kiatu nataka kuibrush, kama kiatu yenye nimevalia saa hii juu iko na vumbi, na kuja hapa na tumia hii brush. So I can switch on. So I think I can get one shoe and then I explain with it.
Get one.
So hapa niko na kiatu yangu. Maybe uko na umefanya mass production za viatu, uko na viatu mingi, ile kutumia mikono kuishine ita take time. So nitatumia hii machine kuibrush. So unakuja after umeapply ile wax, the polish wax. After umeshai apply, then unakuja kwa hii machine, you brush. I brush uniformly, unahakikisha each and every nini kwa shoe hapa iko sawa.
Sawa.
Sawa. Hapa tuko na leather belts. Hii leather belt vile imetengenezwa using the leather material. Na pia tuko na accessory like buckle. So hii leather belt imetengenezwa kulingana na kiuno chako. Maybe kama uko na 32 inches, tunakutengenezea according to ya kiuno chako vile kiko. Then hapa hivi we have some, ili upate leather belt, these are tools used to kukata nini the leather belt ukitumia the clinking knife. Pia hapa tuko na leather material. So hii leather material, if I can explain. So this in leather material,
Usifungua chako.
kwa process ya kuturn leather, hii imetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza mishipi peke yake.
Kwa hivyo in short mnatengeneza viatu, mishipi, bags, what else?
Yeah. Footwear ina relate na viatu, leather goods ina relate na mishipi, bags, hapa kuna bags, hapa kuna table mats, kuna zile table mats wakati maybe ukiwa pale sebuleni unataka kuwekelea chai yako, unawekelea kwa meza.
Wallets.
Tuko na phone case, we have our own phone case hapa hivi pia tunazitengeneza nazo. Pia tuko na laptop, this is a laptop sleeve, laptop sleeve. So ni ya kuinsert the laptop ili. Tuko na folder hapa, we have our own folder hapa. Ndio hiyo, ndio hiyo. This is a part of a, yes, and sort of other things.
And so many things.
I think this.
So in short watu waje KITI kusoma mambo kama hayo.
Yes.
Tuambie watu, ambia watu huku nje wakuje huku wasome.
Okay, hapa KITI ni tu wanafunza leather work technology ama inajulikana sa leather and tanning. So leather ni vitu zenye zina relate na leather. Tanning ni ile ngozi ambayo kule nje ambayo huwa mnaipata zikiwa zinatolewa kule kichinjioni, zikitupa pale, sisi huwa tusema hatutaki kuzitupa, tunataka tuiprocess ili tuweze kupatia leather. So wewe msee mwenye uko pale nyumbani, leather iko na opportunity sana sana, iko na opportunity na ina create kazi sana. Maybe unaweza kwa kama mimi sasa hivi vile nimejifunza hapa, I can be able kutengeneza kiatu yenye unaona hapa hivi from the scratch, kutoka kwa scratch vile niwaelezea hapo mbeleni. Na sasa unaona sasa hata nikitoka nje niko na course yangu mimi mwenyewe nitaenda kujiajiri. So leather tunasemanga hapa ngozi ni mali.
Yes.
Thank you so much.
Okay, my name is Rebecca Wanja. I study in Kenya Industrial Training Institute and I'm doing a facial, and this I've already done, and I'm waiting for the mask to dry off. Then I peel the mask off, and then I'll be done with this thing, and yeah, that's all. I'm waiting for it to dry off, then I peel off.
Hapa kwa massage room mnafanya nini na nini?
Kwa massage room, we are doing a hot stone massage where we apply the stones to relax the muscles because it is a back massage. So waiting for it to cool. We do it when it is warm, and then we wait it to cool, and then we apply it on the back massage.
Now what are these? Hizi lights ni nini?
So this is a facial. This is a facial. It is a facial instrument where this is a high frequency machine. This is a high frequency machine. This is the steamer. We use this to steam the face so that we can rub it. And then this is the light. We use it to see if there's some injuries or maybe some pimples or acne. So yeah, and then we use tweezers to twist the pimples out.
Kwa hivyo hapa KITI mnafunzwa mambo na massage, kila kitu ya mkono.
Yes, tunafunzwa everything like facial, massage, waxing, beauty, hairdressing, everything. Hata pia kushuka tunafunzwa, like everything tunafunzwa.
Na sasa kama huyu mfanyia facial kama pesa ngapi hivi?
Okay, for our school, this is around 300 shillings. But outside there it's more expensive. So we encourage our teachers, our students to come here, then tunawafanyia the yenye atachagua ndo tutamfanyia. Kama ni kusongwa atafanyiwa, if it's massage tutamfanyia, if it's kushukwa tutamfanyia, kama ni makeup tutamfanyia, yes. Or barbering, there's also barbering, dreadlocks. Yeah.
Kama massage ni kama how much hapo?
Massage is 200 shillings.
Full body massage.
No, we have specific.
You can tell us.
Okay, we have back massage.
Ya mgongo.
Back ni ya mgongo peke yake, kuanzia hapa until hapa. And then we have shoulder massage na neck massage. And then we have the legs, kuanzia hapa kwenda huku.
Legs.
Then we have the pregnancy massage. Yes.
Advantages of doing massage.
It relaxes muscles, relieves pain. Aha. We have,
Kwa hivyo unaambia wanafunzi waje KITI wakuje wasome kuhusu mambo na beauty na
yeah, tunahitaji wakuja wasome, like our teachers, we offer every service. We don't have like specific kama ni barbering, hapana. We offer every service. Okay, this is our classroom where the practicals, we offer here the practicals, tunafunziwa hapa practicals, and then tunaenda huko the other classroom, huko ndo penye huwa tunafunziwa, but this is the practical class. Here we have they're offering a cornrows, they're plaiting cornrows, and this is also our students, they're also our students. And you have here, this is the dryer. Huwa tunaoshania hapa hivi nywele, like these are they're also ours. Here are our products. We have enough products in our school. Like you can see, there are enough products. Those walimu wetu ndo huwa tunapatiwa, we have enough products. This is a dummy. Huwa tunajifunzia hapa. If the person hajui, anajifunzia hapa, ama tunajifunzia kwa kichwa ya mtu, like our own students. Okay.
Kama huyo anasukwa.
Hapana, huyu anataka ku flat ironing.
Na huyu anafanyiwa. Hii inaitwa nini?
Yes. Inaitwa flat ironing.
Flat iron.
Yes. Alikuwa amewekewa chemical. Yeah.
Kwa hivyo hii kazi yote wanafunzi mnafunzwa hapa hivi.
Tunafunzwa everything. Hata ndo hizi machines za barbering, we have like everything we offer.
Hapa pia mnafanya kazi ya kinyozi.
Yeah, tunafunzwa everything kwa kinyozi, dreadlocks, like everything.
Pedicure.
Yes, pedicure, manicure. They offer every service. Like hatuna specific ati mtu anakuja kusomea one thing, we offer every service.
Mpaka hii kutengeneza hii lashes.
Hata lashes, makeup, everything, nails. Hata hizi nimefanyiwa na one of my students. Kushukwa is one of our students. Nimefanyiwa hapa hivi. So yeah, hapa KITI
Hapa Kiti.
Naweza ambiaje wanafunzi pale nje wenye wanataka wako stranded?
na hapa Okay, wenye wako stranded hawajui place wataenda, or maybe uliitwa university and you don't want to go.
Wanasema hakuna kazi.
Hapa hivi unaweza kuja, we offer every service. Like in cosmetology, we offer every service. We don't have a specific one, but we offer every service. So I advise the students wenye wako huko hivyo nje stranded, hata you have a male client, a male student, like kama we ni male na unasema hey, mi sijui sitafanya ama nitafanya, unakuja na unasoma. Hata si tuko na mwanafunzi mwenye ni male and he's happy. Yeah, iko na pesa sana.
Na hii kazi iko na pesa pia.
Like hata mi najua nikitoka hapa naenda kupata pesa mingi huko nje because nimefunzwa enough skills.
Tueleze KITI inapatikana wapi?
Okay, KITI is located in Nakuru County. Ehe. Yeah, it is located in Nakuru County.
Na mnakaribisha kila mtu. Thank you.
Nakaribisha kila mtu.
Wapi kuna activity inafanyika?
This is automotive department. So these are CDACC students. They are dealing with diesel engine. They are module 2 class. So this is their core unit. So they have prepared a sample of operation of this 4-stroke diesel engine. So we are going to look on operation from the ignition and how it starts the operation, the lubrication system. We also have a cooling system inside this engine. Also, they have organized and prepared for ignition system. So I can give them their chance to switch on so that we can see how this engine operates. Okay, you can now switch on. So that's a simple operation, starting from the ignition, whereby we have the battery. Then thereby we have a starter motor here, which come and give power to this flywheel, whereby it starts now to operate, whereby the crankshaft now start to move, whereby it now moves the piston from the BDC to the TDC. Again, there we have a fuel system. We have connected a sample whereby we have a diesel inside the bucket. So the operation, we have the pump there. So as the engine starts to move, you found the diesel engine now start to suck the fuel. So that this is just a simple operation of how this diesel engine operates.
Sawa sawa. My name is Jane Njoroge, HOD ICT Department, Kenya Industrial Training Institute. In this department, we train ICT-related courses and digital skills. We train a diploma in ICT. We also train certificate in ICT. We also train CDACC courses Like ICT technician level 4 and also level 5. We also have our own certification whereby we train our students on computer packages and other ICT skills. And then we can prepare them for skill upgrading courses like NITA.
So briefly hapa ni mambo na
Yeah, here is things to do with information communication technology.
So unaweza ambia wazazi nyumbani.
Okay, naweza ambia wazazi that this is the best place to be. We have qualified trainers. We have state-of-the-art labs, and also our courses are cost effective. Sijui hiyo nitasema nini mambo na fees.
Affordable.
Yeah, very affordable fee. We have also, if your student come to our institution, we have boarding facilities for them at a very affordable cost. So they are all welcome, and we are ready to give their students the best as we prepare them for the world outside there.
Thank you so much.
Yeah.
Asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Chuma Martin. Mimi ndio marketing wa department ya bakery na iko under the major food and beverages department ya shule mzima. Sasa hapa ni shughuli ya bakery inaanza hapa. Hii ni mixer na naona imeshawekwa unga already na some other ingredients za mkate. Sasa zikitengenezwa uweke kwa mixer, itaimix na around 10 minutes. Ikishamaliza kumix in 10 minutes, unga hiyo dough italetwa kwa meza hapa na ipimwe. Kama ni kwa mikate tunapima 400, 480 grams kwa mkate ya 400 so that ikipikwa ina lose water na alafu inarudi na kuwa mkate ya 400 grams. So ikishatoka kwa hii meza, kama imeshakuwa sasa imepimwa pimwa mikate ama scones, inawekwa kwa hizi machines inaitwa proofer. Kwa hii proofer kuna set temperatures zenye we don't adjust, so tunaiwakisha kama hizo mikate ziko ndani for 1.5 hours to 2 hours, mkate inafura. Hiyo ndio tunasema proofing. Ikishafura after 2.5, 1.5 hours ama 2 hours, tunaitoa sasa, tunaenda pande ile. Hizi ovens tuna preheat for around 5 minutes. Sasa hiyo mkate ikishatoka kwa proofer inaingizwa kwa ovens. Kwa oven sasa sio ni kuiva, inaiva. Inaiva for 1 hour up to 75 minutes, 1 hour ama 75 minutes kulingana na size ya mkate.
Nimesema hii.
Still hii pia ni oven, eh? So kama mikate si unajua kama ni mingi, tutaweka kwa hizi ovens. Zina capacity ya 75 75. From there mkate yetu inarudishwa hapa kama iko moto. Ikiwa moto, kuna the way we oil it, eh? Kisha oil tunaitransfer to this rack for cooling. So kama hii sasa imecool, ina cool for almost 1 hour. Hii mkate itakuwa tayari sasa kwenda process ingine, either kukatwa ama ipackagiwe the way it is. Kama ni kukatwa, we bring it here. Hii ni slicer.
Mtoe mkate uweke hapo.
Tunai slice and I can demonstrate.
Slice. Hapo gloves.
Kama hii sasa imecool na operatiwa hivyo.
Umeziweka mingi zinasukumana, it goes faster. Our loaf is ready. So inapakejiwa kwa hizi makaratasi.
KITI bread.
KITI bread. Sasa hii ni ya kuifunga na iko na date ya expiry ya mkate.
Oh.
Hiyo loaf iko tayari sasa kwenda soko.
Shamaliza hivi. Kwa hivyo labda
Njoo hapa utufanyie hapo nini?
It's very important to the whole community, hata leave around the institution, the whole community even around, because what we do, inatengeneza mkate yenye hata jirani na walimu wananunua, na kuna tunatengenezea wanafunzi pia, ile tunawapelekea kitchen wanakula. Alafu still the facility ina offer training ya wanafunzi wa Department of Food and Beverages.
not mimi niko sawa.
Wait, anauliza swali.
Major part of the course,
Sorry, sorry, look at us. Mister, songa tu kidogo tu ama uingie nyuma.
a major part of the course ina take place in classes.
Please, start again the media course.
The major course haianzii hapa, wanatrainiwa na walimu in their respective classes. So wale wamefanya pande ya mkate, hao ndio wanatuletea for attachment purpose. So already mtu atakuwa ako na basics na karibu kila kitu. Sasa yeye kuja hapa tu ni kujifunza kazi. So from here walimu wanamuassess na alafu wanampea mtihani. That's how we do it.
Hiyo mkate iko nyuma yako ni pesa ngapi?
Sorry?
Mkate ni pesa ngapi?
Hii mkate si tunaiuza wholesale price sababu ni kwa shule. Tunaiuza 60 shillings.
60 shillings.
Yes.
Apart from breads, mnatengeneza nini zingine?
Something else, tuko na buns. Tunaunda scones of which we package sita sita and we also give them na wholesale price ya 50 shillings.
Maybe labda niko na harusi, mambo na keki na nini.
Yeah, whenever an order comes, tunajituma and we provide.
Order ya nini? Sema whatever order comes ya nini?
Tunaomba
Yeah, unaweza kuwa na order ya mkate, unaweza kuwa na
Tuangalie, angalia straight hivi. Alafu useme, unajua nakuuliza swali, tunataka useme in case tuko na order ya keki ya harusi.
Yeah. So in case there is an order ya keki ya harusi, pia tuna capacity ya kutengeneza. So we do it.
Hapa KITI.
Hapa KITI tu.
Thank you.
Naangalia pia mtu binafsi.
Zinakuwa offered on the mainstream, si kwa bakery hapa. Yes.
Mr. Daniel Ongere, a lecturer in Electrical and Electronic Department. So this is electrical installation. We have the conduit installation, then we have sheeted, then we have mini trunkings. So here, this is a conduit installation. So they have done here the ring installation, then we have the cooker unit, then we have switches. So these switches here can operate two different ways and etc. So we have two lamps which are controlled using these switches.
The next area nini?
So this one here is a sheeted installation. So in this sheeted installation, we have sockets. These sockets are connected in a ring. Then we have the switches. Switches here, we have a one gang two-way. Then we have intermediate. Then we have a one gang two-way, which operate two lamps here. Then here we have the consumer unit. Inside a consumer unit here, we have circuit breakers. We have a double pole, then we have a single pole circuit breakers.
Maybe generally mnafunza hapo wanafunzi kufanya nini na nini na nini?
Yes. So huku
Kuliko tuende huko pia huko kwingine.
KITI tunafunza wanafunzi kupata skills outside. So apart from theoretical knowledge, tunawapea skills zenye zinawasaidia huko nje kufanya kazi ya installation. So unaweza pata mwanafunzi anapata skills anaenda kujiajiri huko nje ama anatumia hizo skills kujisaidia kwingine.
Hapa mimi nikiangalia naona kuna switches tatu. And then kuna hii sijui kama ndio nini.
Kuna hii No, sio breaker, hii ni a junction box, eh? Alafu hizi ni switches, but hizi switches ukiangalia ndani kuna one gang two way, nikifungua, then we have an intermediate switch hapo hivyo, then we have a one gang two way. So the reason why wametumia hizi one gang two way, intermediate na one gang two way, unaweza pata labda mtu anataka ku operate lamps in two different position, labda mahali unaingilia na mahali unatoka unataka kuwasha alafu usime. So hapo unaweza washa hizi lamps then ukuje usime ama uwasha na hiyo side ingine.
Just a brief kabla Preston.
Labda tofauti ya hapa na hapo.
So
Because hapa haina hii.
Yeah.
Mwalimu, fanya hivi, mwambia huyu mwenzangu aje hapa KITI afunzwe.
Yes.
Mwambie hivyo.
So ukiangalia hii side
Usimweleze kila kitu, acha akuje asome.
Sawa. So ukiangalia hii side, kwanza tumetumia cable ya 1.5. 1.5 inatumika kwa lighting. So hii the circuit breaker inaambatana na hiyo cable yenye tumetumia, the cable size tumefanya sizing. Then tuko na 2.5 yenye tumetumia kwa sockets. So hizi ni sockets zenye wameconnect in a ring, in a radial. So kuna ring na radial, but in this case here tumetumia radial connection. So circuit breaker yake ni different na hizi za lighting. Yeah.
Summary, mwambie akuje hapa asome
So unaweza ambia wazazi pale nyumbani vipi?
So wazazi huko nyumbani tunajaribu kuambia walete wanafunzi wao. This is the best schools, the best school in the country because we offer different skills. Kuna practical knowledge yenye tunawapea huwezi pata huko kwingine.
Hapa KITI.
Yeah.